Ya dagaa wale ama ukipenda omena kwa wale ambao wanaofahamu, ni samaki wadogo ambao hupatikana sana katika maziwa makuu hapa nchini Kenya. Kwa mfano sehemu ya ziwa Victoria pale kule Tanganyika pia kuna ziwa Tanganyika ambalo huwa mara nyingi unakuta ni biashara nzuri ambayo imenoga maeneo yale, bila kusahau sehemu zingine za ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba seneta wa kaunti ya Mandera Ali Roba amedai kuwa kuna mtafaruku wa majukumu ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano kutokana na kile ambacho amedai ni kuanza kuwa mfumo wa maridhiano baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, kisha baadaye kugeuka na kuwa maandalizi ya kura ya maoni kuwakilisha wadau wawili pekee. Akizungumza wakati wa mkutano na viongozi wa Mandera waliokutana katika jamii na jamii sehemu ya Takaba huko Mandera, Seneta Roba amewataka Wakenya kuwa makini na kufahamishwa iwapo kuna mabadiliko yoyote ili wapate kushirikishwa kupitia sheria. Ameilaumu kamati inayoongozwa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka kukusanya maoni ya watu waliowateua bila kuzingatia hisia na maoni ya wengine.
This committee that was originally intended to bring together His Excellency the President or create a formality where a handshake can take shape between His Excellency President, our President, and the Right Honorable Raila Odinga, has turned itself into a referendum preparing committee without doing the necessary public participation that is required. And we've seen people giving their opinion to the committee in regards to what they expect to see. And that is in violation of the Constitution, because if the process of constitutional amendment is going to take shape, then a thorough public participation within the environment where our populations are, whether the units are going to be at the constituency or the county level, needed to take shape. I would like to caution the shape it's taking, because both in Parliament, the National Assembly and the Senate, the issue of extending their mandate has been discussed, saying that they are supposed to pick more opinion on that issue.
Na kupanda kwa bei ya mafuta mara kwa mara pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa.